Muda mwingine vijana tunakaa tunadanganyana kwamba usipofanya mapenzi labda kwa kipindi cha wiki moja au wiki mbili utakufa, sijui utapata madhara makubwa. Nani aliyekudanganya? Hakuna mtu aliyepata madhara kwa kutokufanya mapenzi. Ingekuwa ni hivyo tusingekuwa na mapadri, tusingekuwa na masista. Sana akili zetu tumezilisha matope na wadudu wasiokuwa na kichwa wala miguu. Kwanza, kijana, unapojihusisha na mahusiano ukiwa huna mpango wa kuoa, yani ukiwa katika harakati za kupambana za kujitafuta, ukajiingiza kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kufanikiwa kwako itakuwa ni kazi. Kwa nini? Yule mpenzi uliye naye atahitaji apendeze, atahitaji avae vizuri, asuke vizuri, na hizo pesa zote atakutegemea wewe, kuanzia nywele, mavazi, vocha, kila kitu ndio utamhudumia. Kama utamhudumia, zile pesa ungezitumia kwa mambo mengine, unatumia kwake. Tuache fikra potofu. Kama huna mpango wa kuoa, usijihusishe wala usiingie kwenye mahusiano, kwa sababu utakwenda kuiharibu future yako wewe mwenyewe. Naongea hivi, wengi watasema labda huyu anaongea tu, huyu anaongea tu, lakini huo ndio ukweli. Kwanza, unapokuwa unajihusisha na mapenzi, kuna baadhi ya watu miili yao ina nuksi, wana mikosi, wewe mwenyewe utaweza kuipata. Mambo yako kama yalikuwa yanaenda vizuri, utashangaa mambo yanaenda ovyo. Tumeshuhudia wengi, tumeona wengi. Mtu alikuwa na biashara zake vizuri tu, baada ya kuanza kubadili badili wanawake kama daladala, biashara yake imekufa. Mwingine alikuwa na biashara zake, mambo yake yameshanyoka, baada ya kujihusisha imekwisha na imepotea kabisa, ametoka kwenye ramani, ameshapoteza mwelekeo. Au wengine wameambulia magonjwa ya zinaa, ambapo wamebaki wanajuta, wamebaki wanajilaumu. Ukiachana nayo, unaweza kupata mtoto bila kutarajia. Unaongeza majukumu kabla ya wakati. Kama umeshindwa kujizuia, ni vema ukatafuta mwanamke au mwanaume mmoja, mkatulia kwenye ndoa basi. Tofauti na hivyo, utakwenda kujiangamiza, utakwenda kuiharibu future yako wewe mwenyewe. Vitabu vitakatifu vyote vimekataza, si upande wa Waislamu wala wa Kristo. Hakuna kitabu ambacho kinaruhusu ufanye mapenzi au ufanye ngono kabla ya kuingia kwenye ndoa au kabla ya kuoa. Kama umeshindwa kujizuia, oa. Oa. Huo ndio ujumbe wa leo ambao nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya vijana wenzangu. Kwa hiyo tusiwe tunadanganyana mambo mengine. Ukweli uko wazi.